الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kutujalia muda kama huu kukaa msikitini, pahala ambapo ni pema katika ardhi hii, katika muda uliokuwa mwema na mzuri sana. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atulipe malipo ambayo anawalipa waja wake wema wanapohudhuria katika vikao vya taalim kama hivi, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Bwana Mtume sallam kwamba kunakuwa na malaika wanaomba dua na kuwatakia rehma kwa kila aliyekuwa amekaa katika kikao cha taalimi na kheri kama hizi. Mada yetu ya leo ni kama tulivyosema, kuharibika kwa umma, nini wajibu wetu? Yani kila mwenye akili akiuangalia umma wa Kiislamu ataona kuna kila aina ya khalal, kuna kila aina ya nyufa, kuna kila aina ya matatizo katika umma wa Kiislamu. Na hili si jambo la kitaifa, ni jambo la kimataifa, Waislamu ulimwengu mzima, na Waislamu wa kila nchi, na Waislamu wa kila mtaa, Waislamu wa kila msikiti, bali Waislamu wa kila nyumba. Tatizo limekuwa sugu na kila siku linakuwa kubwa. Imefika pahala sasa tabia na akhlaki za Kiislamu zinavunjwa na Waislamu wenyewe wanasherehekea kuona kwamba ni hii ndio usawa na hii ndio hali inavyotakiwa iwe. Ukiangalia kimataifa, ukisikia nyumba zinapigwa mabomu, basi ujue ni za Waislamu. Mpaka jana tu unapata habari kwamba huko Afghanistan ndugu zetu wakipigwa mabomu, wakidondoshewa mabomu, utafikiri labda kuku wa chips namna wanavyokufa. Achilia mbali Iraq, achilia mbali Syria, achilia mbali Yaman, achilia mbali Somal, kila pahala ulimwenguni ukisikia kuna watu wanauliwa kwa mpigo. Yani makafiri hutengeneza silaha za kuulia watu, kisha wakatafuta pahala pa kwenda kuzijaribu ili kuona kiasi gani zinafanya kazi, wanazipeleka katika nchi za Kiislamu na kuwaua Waislamu kwa silaha za wenyewe. Huu ni msiba, si jambo la kitaifa, ni jambo la kimataifa, ni ulimwengu mzima, ni jambo ambalo linaeleweka. Bali ukija katika kimataifa, inaonekana kila taifa la Kiislamu kila siku zinavyokwenda ndio kwanza tabia, akhlaki, mwenendo, tamaduni za Kiislamu zinavunjwa taratibu, moja baada ya moja, moja baada ya moja. Na haya ni kama aliyosema Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliposema katika hadithi yake, yushaku an tanqadha au an tunqadha ura alislam, inaogopewa kwamba zikavunjwa nguzo ya Kiislamu, urwatun urwa au urwatun ba'da urwa, nguzo baada ya nguzo.
Na ndio maana unaangalia sasa hivi katika hali halisi hapa kwetu, kila baada ya nyumba moja, nyumba ya pili, utakuta mtoto ama kuna mvuta bangi, ama kuna mtoto anakula unga, ama kuna mtoto aliingia katika mambo ya ushoga, ama kuna mtoto ambaye ameingia katika mambo ambayo hayaeleweki. Hii ndio hali halisi ndugu zangu Waislamu. Hapa kwetu Zanzibar, pahala ambapo ni kitivo au ni chimbuko palipokuwa na chemchem na akhlaki za Kiislamu, sasa hivi unapata habari kwamba watu wanawake wanalala, wanafanyana wao kwa wao, wanaume wameharibika. Ukitembea mitaani, wallahi huwezi kukata mitaa miwili, lazima mtaa wa tatu utakuta vijana wamejiinamia, wanatoka madenda, wana nguo chafu, wanaongea kwa puani, tayari wameshaharibika, mwili wao umejaa maunga ambayo wanakula. Si hayo tu, hata watu wazima vile vile. Mpaka imefika pahala watu wanadai ulimwengu mzima haki zao. Lesbians wanadai haki zao na wazipati haki zao, na wanahalalisha kwa kusema kwamba hii ni kitu imo katika genes. Hawa watu Mungu ndo walivyowaumba, zimo katika genes zao, hawana la kufanya, maskini ya Mungu ndo walivyoumbwa hivi. Wanatoa kila namna ya kuhalalisha mambo kama haya. Huu ni msiba ndugu zangu, kuona kwamba Uislamu unavunjwa na Waislamu wenyewe, tuko hai na tunayaona haya na tunaridhia. Achilia mbali haya ya ushoga yaliyoenea katika nchi zetu, kila katika mtaa hawakosekani watu kama hawa, walevi hawakosekani. Yani mitaa yote imeharibika, utafikiri kitu gani? Unajiuliza kesho na kesho kutwa Uislamu utakuwaje? Waislamu watakuwa tabia gani? Zamani tunakumbuka ilikuwa ni nadra kumpata mtu mwenye tabia kama hizi kinyume na maumbile. Anajulikana mtu mmoja katika mtaa mzima fulani ana tabia mbaya, watu wanayemwepuka, watoto wanakatazwa wasicheze naye, wasikaribie mtu kama yule. Leo utawakataza ngapi? Utawazuia ngapi? Ukizuia pengine hutoka nguvu ya dola hasa ikakuvamia wewe na kuonekana wewe kwamba mtu mbaya, unaingilia uhuru wa watu na kadhalika. Haya si mambo mageni, ni mambo ambayo yamekuja katika hadithi ya Muhammad sallam aliposema yushaku an tatadaa alaikumul umam, anasema Bwana Mtume, jambo lenye kutarajiwa linahofiwa kwamba nyumati zitakuja kukuzongeeni na kukuinamieni, kukuzungukeni. Mtume akatoa mfano kama tadaa al-aklatu ala qas'atiha, kama ambavyo mlaji anakaa mtu mmoja wawili au watatu katika sahani ya wali iliyokuwa katikati, wanaanza kula, wanakula, wanakula mpaka sahani ile wanaimaliza, hata kama sahani ile ilikuwa imejaa kiasi gani. Madhali wanaume barabara wamekaa wanne watano, wanazunguka wanakula tonge moja moja, kama maneno ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu, wanachukua moja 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 moja, tahamaki sahani ile wanaimaliza, wameiondoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba yushaku an tatadaa alaykumul umamu kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha, jambo linatarajiwa hili. Ina maana maneno ya Bwana Mtume hajaamka chini. Akaendelea kusema katika hadithi hii, masahaba wakauliza, kwa sababu walikuwa wanashangaa, Uislamu una nguvu, Uislamu una sheria, Uislamu una kitabu, Uislamu una manhaj, vipi itakuwaje Uislamu uelemewe kitabia, kiakhlaki, kimaumbile na kisilaha? Wakasema, awa min qillatin nahnu yaumaidhi ya Rasulallah, yatatokea haya kwa sababu sisi tutakuwa wachache? Ni jambo ambalo haliingia akilini, hawawezi kufahamu wao. Sisi tutainamiwa, tutabadilishwa tabia zetu, tutatekwa kifikra kwa sababu tutakuwa sisi wachache. Masahaba wakauliza. Bwana Mtume akasema nini? Bal antum yaumaidhin kathirun, bali nyinyi siku hizo mtakuwa wengi, mtakuwa. Mtume akasema walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini mtakuwa wengi wenu ni kama wingi wa mapovu. Na kila mmoja anajua povu hata liwe jingi vipi, yakiingia maji kidogo tu linanyauka, linaondoka, inakuwa kama hapana, kama kwamba hapakuwa na kitu. Akaendelea kusema Bwana Mtume katika hadithi kama hii ya kwamba wayanzi'anna min Allahu min sudurikum min suduri aduwakum almahaba, anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ataondoa katika vifua vya maadui yenu heshima yenu, ta'dhim aradh, yani ile irdhi yenu, heshima yenu Kutokana katika vifua vya makafiri zitakuwa zimeondoka. Hawatakuwa na huruma na nyinyi, hawatakuwa na heshima na nyinyi, hawatakuogopeni, watakuoneni kama watu dhaifu ambao kwamba wanaweza kuwafanya chochote wakati wote watakao. Wa fi'lan ndicho ambacho kinatokea leo, ni kile kile kinachotokea leo. Makafiri wanaona Uislamu si kitu chochote kwa sasa hivi, wanafanya watakavyo. Wakiamua kupiga nchi moja wanakwenda kuipiga, wakiamua kumuua kiongozi wanamuua. Viongozi wangapi wameuawa? Mashehe zetu wangapi? Hata hisabu hawana, kwa mabomu, achilia mbali kwa kunyongwa na silaha. Maneno ya Mtume hata siku moja hayaanguki chini. Akaendelea kusema Bwana Mtume kwamba wala yakdhifanna fi qulubikum alwahni, itaingizwa katika vifua vyenu uoga. Watakuwa woga watu, Waislamu watakuwa woga, wanaogopa. Na leo imefika hadi leo mtoto wake mtu anafanya mambo ambayo sio sawa, mtu anaogopa kumkataza, anaona mimi nitaonekanaje, mimi nitafungwa, labda itakuwa kitu kadha, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Tatizo linaelea, watoto wa kiume wanaharibika kila siku zinazokwenda. Unajiuliza, taifa hili kesho na kesho kutwa litakuwaje? Wengi wetu wanatosheka kwa kuona kwamba yeye kasalimika na familia yake, yeye kasalimika na wanawe, yeye yuko katika mstari, labda anaswali na kufunga na wanawe. Hili kwake yeye limemtosha, anadhania kwamba huo ndio Uislamu. La hasha wa kalla, huo si Uislamu hata siku moja. Mtume kasema, man lam yahtamu bi amri almuslimina falaysa minhum, yule ambaye halimshughulishi, halimtii ghamu, halimtii wahka jambo la Waislamu, huyu si katika Waislamu. Hapo Bwana Mtume anatuvua imani wale wote ambao tunaona tatizo la drugs, tatizo la unga, tatizo la ushoga, tatizo la ulevi, tatizo la tabia za usagaji katika jamii ya Kiislamu si tatizo linalokugusa kwa sababu tu si mwanao, si nduguyo, si ndani yako, halikuhusu. Wallahi, mbele ya Mwenyezi Mungu tutakwenda kujibu siku ya Kiyama. Mtume anasema wazi kabisa, si katika Uislamu kabisa kabisa, kwa mtu ambaye kwamba tatizo la Muislamu yeye halimgusi, haoni kwamba hapa hatuko sawa, anaona tuko vizuri, tunakwenda vizuri. Wallahi tutakwenda kujibu siku ya Kiyama kwa jambo kama hili. Qalu, masahaba wakasema, wamal wahnu ya Rasulullah, uoga ni kitu gani? Wanashangaa kwa sababu wanajua Waislamu ni watu jabari, Waislamu wanaogopewa, Waislamu walikuwa kila mtu akipita pahala makafiri wanakimbia. Sasa wanashangaa kitu gani uoga hii? Mtume akasema, hubbu dunia wa karahiyatul maut. Huo uoga au hicho kitu cha wahni kinakuja kutokana na nini? Hubbu dunia, kuipenda sana dunia, wa karahiyatul mauti, na mtu kuchukia mauti. Hii hadithi imepokelewa na Imamu Abu Daudi. Kama mtu anaweza kutaka kuuliza imekuwaje, mbona mimi sijapata kusikia, umetoa wapi hadithi kama hii? Naam, hadithi ya Imamu Abu Daudi amehadithia sahaba Thauban radhiallahu anhu. Umma wa Kiislamu ni umma ambao umefadhilisha juu ya nyumati zote kwa Qur'ani yenyewe, si kwa maneno ya mtu, si kwa maneno ya mtu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala alieleza kwamba nyinyi ni watu bora, kuntum khaira umma, antum khaira umma, nyinyi ni watu bora. Ina maana Mwenyezi Mungu anasema uongo? La hasha wa kalla, Mwenyezi Mungu aseme uongo. Sisi ni watu bora, lakini tukiwa tutaposhikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Jalla waala ndio tutakuwa bora. Ama kinyume na hivi tutakuwa tuko chini kuliko walio chini, na siku ya Kiyama tutakwenda kujibu kwa namna ambayo mbaya mno. Tukiangalia salafu saleh, masahaba na waliopita kabla yao, waliopita baada yao, walikuwa ni watu waliotengemaa wakenda vizuri, walikuwa ni watu ambao kwamba hawakuwa na vitu kama sisi. Walilala katika mikeka, katika majani ya mtende yaliyofungwa, katika makuti, walilala chini mpaka Bwana Mtume alalala anainuka, mgongo wake umejaa alama za kulala pale chini. Watu masahaba wanamuonea huruma. Walikuwa kila mkate mkavu, walikuwa kila wakilala kwa kula mkate mkavu na asali, walikuwa kila ngano kavu. Walikuwa watu ambao kwamba hawakuwa na vitu vikubwa kama sisi. Wa maa dhalika qala Allahu alaihim thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Pamoja na yote haya, Allah jalla waala aliwaambia nyinyi mtakuja kuulizwa juu ya neema. Neema gani? Za kula mkate mkavu. Neema gani? Za kulala chini. Neema gani? Walikuwa masahaba wanakaa siku mbili mpaka tatu, mtu hali kitu.
Kuna kipindi Abu Huraira mpaka anadondoka chini, anaanguka, anakaribia kuzimia. Nini kisa? Hakula kitu. Bado pamoja na haya Mwenyezi Mungu anawaambia thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha siku ya kiyama mtakuja kuulizwa juu ya neema. Sasa rudi katika sisi sasa, hakuna hata mmoja katika sisi alolala na njaa. Wallahi na hapa na Mwenyezi Mungu, hakuna katika zama hizi hapa kwetu na hasa mjini, hakuna mtu analala njaa hata siku moja, labda alale kwa kupenda mwenyewe. Hakuna mtu anaolala chini katika kundi la mtende, hakuna katika sisi. Hakuna mtu anakula mkate mkavu ndo kashinda, hakuna katika sisi. Tuna kila neema Allah ametupa, alhamdulillah an alimat ni'matillahi. Lakini nini matendo yetu? Tumekuwa chini kwa waliokuwa chini, tumekuwa dhaifu kwa waliokuwa dhaifu. Ule ujinga na ujahili wa zama zilizopita tumerithi sisi. Iko wapi ile sifa yetu sisi khaira umma? Ni kama tumeivua, tumeiweka pembeni. Kila baya ambalo nyumati zilizopita lililifanya tumelichukua, tukalifanya ukarabati, tukalitenda na sisi tukafanya kwamba hii ndio tabia yetu. Kama kaumu Lutu waliangamizwa kwa sababu ya amali ya liwati, tumeichukua amali, tumeibeba, tumefanya kimataifa na bango sasa kwamba sasa tutakuwa tunaoana. Kama waliopita waliangamizwa Firaun na watu wake kwa sababu ya ushirikina. Naam, njoo katika zama zetu ushirikina mpaka msikitini. Unaingia msikitini mara kadhaa, na kwa nafsi yangu mimi unakuta herizi imewekwa msikitini, unakuta si kitu gani kimetegwa, unakuta mtu kachimba, mara kaja mtu kachimba kamfukia mbuzi mzima mzima, mara kuna mtu kaja kachinjwa mbuzi ni ng'ombe msikitini. Unajiuliza, he, yametoka wapi haya? Ukiangalia nyumati zilizopita waliangamizwa kwa sababu ya nini? Tatfifi mikyal, kupunja mizani. Njoo sasa hivi nenda markiti au sokoni ukaangalie namna gani kibati kinavyotegwa, inawekwa nyanya ama mbatata, alafu mtu anapigwa hivi ananunua, nadhani kimejaa, kumbe hamna kitu. Almuhimu ni kwamba kila tatizo ambalo nyumati zilizopitwa waliangamizwa kwalo, tumelichukua lile tatizo lile, tumelitengeneza, sasa tumelifanya letu. Sisi tumekuwa bora katika mambo ya maasi. Kwa kifupi, nahnu khairu umma fil maasi, akhadhna kulli shay'in min aslafina, tumechukua kila kitu katika wale waliopita kabla sisi. Kila baya tumelichukua, tumelikarabati, tukalifanya letu, tukalifanya katika njia iliyokuwa nzuri mpaka sasa. Zamani, yani bil amsi, zamani nakusudia, kana iblis yuallimu ibn adam turku dhalala, wal an al iblis yataallam min an-nas turku dhalala. Zamani Ibilisi alikuwa anajifundisha, anawafundisha watu njia za upotofu, anakwenda anapotoa watu, mtu anafanya mpaka mtu afanye liwati, mpaka mtu azini. Sasa hivi Ibilisi kama mwanafunzi anakuja kujifundisha kwetu wanadamu Waislamu. Naam, maana sisi tuna medias, tuna internet, tuna nini. Anaweza mtu akazini katika internet, mtu anafanya zinaa na liwati katika internet, mtu anaangalia utupu wa mwenziwe na yuko uchi, wanafanya mambo pale pale. Haya mambo kama haya Ibilisi hajafika bado huko. Sisi tuko mbali sana, sisi tumeendelea ndugu zangu, tuko very advanced katika maasi. Hakuna antuweza namna hii. Wakati wa nyuma watu wa Nabii Lutu hawakuoana, walikuwa wanafanya haya mambo, ni mambo maasi, hawakuoana. Leo sisi tumelegalize, tumefanya jambo la sheria kabisa, mtu anamuoa mwenziwe, wanafanya sherehe watu, tena inajulikana kabisa, inatangazwa kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hadhihi hiya almusiba, ndugu zangu, huu ni msiba mkubwa. Sasa mtu kama utamuuliza ataanza kutoa lawama, au unajua tatizo nini, au unajua mashekhe wenyewe ndo walivyo. Tatizo mashekhe. Mimi nakwambia tatizo mashekhe bana. Mashekhe ndio tatizo letu sisi. Wangesimama mashekhe kweli kweli sasa, wakaandaa vijana vizuri sana, wakafanya kitu kadha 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 kadha. Ingesingekuwa tatizo sisi. Mwingine akwambia nini? Tatizo viongozi wetu bana. Tungepata viongozi wazuri sisi hapa, Uislamu ungesimama bana. Mwingine tatizo mashule bana. Siku hizi mashule kuna wanafunzi kitu kadha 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 watu. Mwingine tatizo viongozi wa nchi bana. Viongozi wetu Waislamu lakini wafuata Uislamu. Mwingine tatizo serikali za Kiislamu. Kuna Saudi Arabia, kuna si wapi, kuna wapi, lakini hawaangalii Uislamu. Kila mmoja yalumu akhar, kila mmoja anamlaumu mwenziwe, wakaannahu laysa fil jamii au fil jamii, kana kwamba yeye hayupo katika ile jumuiya ya Kiislamu. Kila mmoja anamuonesha kidole mwenziwe, mashekhe ndio wenye matatizo. Mimi nakwambia BAKWATA wanakwambia kama si BAKWATA tungekuwa mbali sisi. Mwingine BAMITA, mimi nakwambia bwana wangu we, mimi wakfu na mali wanakula pesa wale bwana imamu wetu bwana pale msikitini kwa sisi, nakwambia katibu bwana anakula hela kata.
Wakaannahu laisa minal muslimin, kama kwamba yeye si katika Uislamu, kajivua zamani, yeye hayumo, yeye hayumo, anaonyesha vidole nani? Waislamu wengine. Nani alaumiwe? Hali ya umma ndo kama mnavyoiona hivi, na sio jambo la siri. Na atoke mtu kwa saa 4 5 atembee mtaani, atakabwa kabali, atakaribia kufa kwa simu ya shilingi 20,000 au 30. Ndugu zangu, kweli si kweli? Tafadhali ndugu zangu, kama ninakosea mniambie, pengine mimi ninakosea. Ushahidi, mimi nimeingia msikitini hapa, nasema jamani, hapa mimi mgeni, nitakuweka viatu vyangu niweke wapi hapa? Naambiwa shekhe, be carefully, shekhe tahadhari, moka umevaa moko hiyo, ukizubai imechukuliwa. Nikasema kumbe yale ya Dar es Salaam na huku yapo. He, mpaka msikitini. Sasa unajiuliza wapi palio salama? Ikiwa mitaani ni kabali, mitaani ni ubakaji, mitaani ni liwati, msikitini nako vile vile wizi mtupu, shirki tupu, wapi pamebakia? Ndio maana tukasema tuzungumze mada hii ili kila mmoja wetu atanabahi, ajue, aone wapi tumekosea na pengine tatizo ni kitu gani. Na thubuti kusema kwamba tatizo ni sisi, ndugu zangu Waislamu. Tusimtafute mchawi wa kumnyoshia kidole kwamba fulani. Kwa hiyo mhadhara wetu hii ilikuwa ni introduction, nukta ya kwanza. Tuna nukta kiasi ya 4 hivi. Nukta ya kwanza ni kulijua tatizo. Leo Waislamu tumeendelea mbele katika mambo mengine ambayo ukiangalia kwa hakika si kuendelea mbele. Uislamu ni dini ambayo kwamba inaambiwa the fastest growing religion in the world, dini ambayo kwamba inakuwa haraka ulimwenguni. Ni kweli maneno haya? Jiulize mara mbili. Unaambiwa Uislamu ndio dini ambayo inakuwa haraka ulimwenguni, kila siku watu wanaslimu. Uislamu gani huo wa kuiba mpaka misikitini? Unaambiwa kila Ramadhani tunafanya mashindano ya Qur'ani, vijana kwa vijana wanahifadhi Qur'ani wengi, tunafanya takhriji, tunawatoa wengi. Kule Dar es Salaam sisi tunatoa vijana wengi, tuna mashindano mengi makubwa. Tuna mashindano ya Dar es Salaam ya kimkoa, tuna mashindano ya wilaya, tuna mashindano ya Tanzania nzima, tuna mashindano ya East Africa, tuna mashindano ya Afrika, tuna mashindano ya dunia sisi Dar es Salaam kule. Watoto wengi wanahifadhi Qur'ani tunawatoa pale. Lakini aina akhlaq, tabia ziko wapi? Imekuwa Qur'an ni kitu cha kuimbwa, yani kana kwamba ile lengo, goal, hadaf ya Qur'ani ni kuhifadhiwa. Baada ya kuhifadhi habari imekwisha, watoto waachiwe waende wakafanya mambo ya ajabu ajabu huko nje. Ama katika watoto 100, watoto 10 au 12, yani 1%, 10% watahifadhi Qur'ani, waliobakia wote na waingie katika tabia zilizokuwa sizo. Ndio Uislamu ndugu zangu kweli huo? Si Uislamu kwa hakika. Kwa hiyo nukta ya kwanza ilikuwa ni to identify the problem, kuangalia tatizo. Nukta ya pili inshallah itakuja mahalul intilaq, yani where to start. Kama tutataka kuanza tatizo hili kuli rectify, kulitibu tatizo hili ya kupotea kwa umma, tuanze wapi? Nukta ya tatu itakuwa kaifa nahsul dhalika, vipi tutafika tunapotaka kwenda. Nukta nne itakuwa sifatul fa'il, sifa za yule mwenye kutaka kuamua kwamba bwana we, mimi nimeamua na mimi kuingia katika kushiriki jambo hili ambalo litaweza kubadilisha umma kwenda katika njia iliyokuwa nzuri. Wataka jambo kile uliingie, lazima uwe na tabia fulani, tutataja inshallah. Na mwisho tutarudi katika kutaja tabia tuliokuwa nao sisi, tabia ya lawama, kwamba kila mmoja kazi yake ni kumlaumu mwenziwe, na hapo anaona kashafanya wajibu wa kumlaumu mwenziwe, huo ndio wajibu wake. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Jalla wala kaweka sheria, tangazo kaliweka zamani katika Qur'an, katika sura Ar-Ra'd, ya kwamba yeye Allah katika tabia aliyotupangia sisi habadilishi hali za watu mpaka watu wenyewe waamue kubadilika kwanza. Kwa lugha nyingine kwamba sisi Waislamu wa leo hatukuamua kubadilika, ndio maana hali hazibadiliki. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali na maisha na tabia za watu mpaka wao wenyewe waamue kubadilika. Hapo ndo patabadilisha. Sasa kuanzia sasa tuamue sisi kubadilika.
Ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba ukiamua nitakubadilisha, lakini hatukuamua bado. Na Al-Imam Ahmad, la Al-Imam Malik akasema katika maneno yake makubwa kabisa, lan yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwalu, ya kwamba umma huu hautaweza kutengenea, umma huu hautaweza kutengenea kwa lolote isipokuwa kama wataamua kufuata yale mambo ambayo yaliyofanya wakatengenea wale waliopita kabla sisi, njia zile zile ndio tutaendelea. Ama tukiamua kutafuta njia nyingine, basi hapo tutakuwa tutadhalilika siku baada ya siku kama hali ilivyo sasa hivi. Na haya maneno kama haya aliyasema Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipoiteka Baitul Maqdis alisema maneno makubwa sana. Alisema nini? Alisema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam fa in talabna al-izzati ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa kuutumikia Uislamu. Wa fi'lan Omar alikuwa nani? Omar alikuwa mchunga mbuzi. Alikuwa mchunga mbuzi, hakuna mtu anamjua. Alikuwa anashinda majangwani, anakula mkate mkavu, hana habari na watu. Ni yeye na manyama wake tu. Walikuwa watu wanakaa majangwani, wanakula chakula kiduchu na maisha yao yanakwenda. Lakini umekuja Uislamu, wameingia katika Uislamu, tahamaki wamekuwa mabwana wa Waarabu wote, bali mabwana wa ulimwengu mzima. Wamekuwa wao ndio wenye kuendesha ulimwengu mzima. Wameteka Baitul Maqdis, wakakaa pale, wakateka takriban nusu ya ni thuluthi ya ulimwengu, wakaiteka wao Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kushikamana na Uislamu. Ama tukitafuta izi ama utukufu ama cheo katika njia ambayo si katika Uislamu, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha. Wa fi'lan ndio hicho ambacho kinatokea, ndio kinatokea sasa hivi. Haya ni kama iliyokuja katika hadithi aliyosimulia Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alisema kwamba Mtume amesema, yushaku an ya'tiya ala nasi zamanun, yaogopewa sana kwamba kitakuja kipindi kwa watu, la yabqa min alislami illa ismuhu, hapatabakia katika Uislamu isipokuwa jina. Wa fi'lan ndo sasa Uislamu unajulikana, Uislamu upo, Uislamu upo, tabia ziko wapi? Hakuna, hamna tabia ya Kiislamu hata sehemu moja, umebakia jina Uislamu. Akasema tena Bwana Mtume, wala yabqa min alqur'ani illa rasmu, Qur'ani itaondoka, itakuwa imebakia maandishi tu, na ndio tunakokwenda huko, si mbali tena, tunataka si mbali tena. Masajiduhum amira, misikiti yao itakuwa mizuri, imeamirishwa kama hivi, mataa mazuri mazuri, misikiti ya gorofa, misikiti ya AC, msikiti una kila raha ndani yake, msikiti amira imeamirishwa. Lakini wahiya kharabun min alhuda, kazi yake ni kuangamiza uongofu, imeepukana kabisa na uongofu. Ulamauhum, wanazuoni wao, sharrun min tahti adimi samaa, ndio wabaya kabisa katika ardhi hii wanazuoni. Kwa nini? Kwa sababu wanazuoni wamesoma ilmu wakaacha tabia, wamebeba ilmu wakaacha tabia, wakaacha kufungamana na yale elimu inayoamrisha. Na ndio sasa ilmu bila amal ni msiba mkubwa, na wengi wanafanya hivi kwa maslahi ya kidunia. Wasomi tuna wengi sana sisi. Uislamu hauna tatizo la wasomi, lakini una tatizo la implementation of education, implementation, tatbiq, kuyafanyia kazi yale mtu aliyofundishwa. Ndio tatizo hili, the implementation ya yale ambayo tumeyafundisha, tumejifundisha, tumelelewa nayo, ndio tatizo liko hapa. Tumelelewa sisi zamani, mtoto ukimwona barabarani kafanya jambo baya unampiga. Leo hii ukimwona kafanya ubaya wala humfanyi chochote, unamwacha kama alivyo. Huo ndio Uislamu? Huo si Uislamu, huo si Uislamu. Tumezoea sisi mtoto analelewa na mtaa. Hapana, leo sio hivyo. Mtoto wa baba ukimgusa unapelekwa kwa polisi. Pengine huyu baba ni doktora au ni shekhe fulani hivi, kadhi fulani hivi, ana elimu kubwa sana, lakini elimu yake imeishia hapa: mwanangu, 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 usikubali, msikubali, mtoto amlee mwenyewe. Tahamaki, mtoto anaharibika, jirani anamwangalia anasema kwamba amesiwezi kufanya kitu bwana, baba yake huyu bwana mtu kadha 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 kadha. Na akiharibu karibu kweli kweli, hasa mtoto kama yule kafanya jambo baya, ukafanya ubaya, baba anakwenda kifua mbele mpaka polisi kwenda kumtoa. Kwa nini? Kwa sababu mwanangu. Iko wapi elimu hiyo? Nini faida ya elimu?
Haina faida ya elimu. Maneno ya Mtume pale pale kwamba wanazuoni wao ndio wenye kufanya mambo mabaya kabisa ardhini. Min indihim takhruju alfitna wa fihim taudu, kwao hawa wanazuoni ndiko fitna na kuanzia na huko ndipo rudi. Kwa ndugu zangu, tatizo ni kubwa, lakini si kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tatizo ni kubwa, lakini si kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tabia, akhlaki zimeharibika, lakini hili si tatizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tutaamua kurudi na kutengeneza na kufanya kama vile Allah Jalla waala alivyotuamrisha, basi wallahi soon or later, karibuni hivi au mbele kidogo, tutakuwa tumekaa sawa. Na watu wamezama katika ile tabia kama nilivyosema mwanzo ya kulaumu, kana kwamba wao si katika Waislamu. Kila mmoja anamnyoshia mikono kidole mwenziwe, wakaannahu laisa minal mu'minin, kana kwamba yeye hayumo. Mashekhe yao, manani yao, manani yao. Hata ukiita mkutano, labda tuna mkutano chuoni au madrasa au msikitini kuhusu Uislamu wetu, basi wallahi utakuta waliokuja pale hata robo ya mtaa hawafiki. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anaona lile halimhusu, lile la walimu wa chuo kile, wanafunzi wa chuo kile, watu wa pale, kana kwamba yeye si katika Uislamu, kama kwamba yeye haimhusu. Yani watu hawajatambua bado ile dhima ya Muislamu katika ulimwengu huu, na hali ya kuwa katika hali ya kweli kila mmoja katika sisi atabeba kile ambacho atakivuna. Kila mmoja katika sisi na ajiangalie na ajiulize, madha qaddamtu lidini, dini yangu nimetanguliza nini? Achana na kazi yako, kazi yako unaofanya, lakini kazi yako ni sehemu katika maisha hii ndogo sana. Nyumba yako, kitu chako. Bwana Mtume alimwambia Ibn Abbas, ya Abdallah, dinuk dinuk lahmuka wa damuka. Anamwambia Bwana Mtume Abdallah, anakuambia dini yako, dini yako, dini yako ndo damu yako, kana kwamba dini yako ikipotoka wewe umekufa. Mtu akipoteza damu anakufa, akiwa damu kidogo anakufa. Anaambiwa Abdallah, dinuk dinuk lahmuka wa damuk, dini yako ndo nyama yako, kana kwamba ukikubali mtu aje akuchinje atoe kipande katika mwili wako, ukikubali ndo maana kukubali dini yako kuchezewa. Lakini hili hatulifahamu Waislamu wa leo, tunaona ni katika mambo ambayo sisi hatuhusu, mambo ya watoto fulani, watu fulani. Tatizo liko hapa. Umma umekuwa mkubwa kweli, watu wengi wanasilimu. Sisi kule tunasilimisha watu kila siku, na ni kweli Mtume akasema kwamba mimi siku ya Kiyama nitakuja kujifakharisha, fa inni ukathirun bikumul umama yaum alqiyama, mimi umma wangu utajifakharisha siku ya Kiyama kwa watu wengi. Lakini tujiulize, umma wenyewe ndio huu ndugu zangu? Umma huu wa wasagaji, umma huu wa watu waliwati, umma huu wa watu wa unga, umma huu wa walevi, umma wa wabakaji huu, umma wa wevi, umma wa watu wenye tabia chafu kama hizi, ndio Mtume atakuja kujifakharisha kama hizi kweli? Take a moment, khudhi lahdha watafakkar, chukua dakika ufikirie. Mtume atakuja kujifahari kwa umma mkubwa. Umma upi? Umma wenyewe ndio huu jamani kweli? Hivi inaingia akilini Mtume atakujifaharisha katika umma kama huu? Umma umeoza katika tabia chafu. Ndipo pale Bwana Mtume aliposomewa Qur'ani katika surati Nisa, Allah aliposema, alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Bwana Mtume Qur'an anasikiliza, anasoma kijana wake, akafika pahala Mwenyezi Mungu anasema fakaifa, Muhammad, itakuwaje idha jina min kulli ummatin bishahidin, utakapokuja kila umma na shahidi wako, wajina bika, na ukatujia wewe, ala haulai, kwa umati wako hao huo, shahidan, hali ya kuwa shahidi. Umati gani huo? Umati huu ndugu zangu wa walaunga. Tahamaki Bwana Mtume, wa ainahu tadhrifan, macho yake analia Mtume, machozi mbili mbili analia, machozi anamtoka kwa kufikiria umma huu ndo ambao Mtume atauongoza. Mtihani mkubwa kwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo tuzingatie kwamba umma upo katika hali mbaya, na umma unahitaji mualaja, unahitaji dawa, unahitaji tiba. Umma huu hauwezi kufa hata siku moja mpaka siku ya Kiyama. Haufi, lakini utaugua, utaugua, utaugua kiasi cha kuugua. Na ukiugua, basi Mwenyezi Mungu kaweka bishara, Kwamba wapo watu ambao watakuja kufanya mualaja, watakuja kuutibu umma. Kwa nini watu hawa nsiwe mimi na wewe? Jiulize. Wakati mwingine kikuwa kuna makundi mawili, lazima uwe katika kundi moja, ama uwe katika kundi la wenye kulaumu wakaannahu laisa minna, au uwe katika kundi letu useme kwamba wajibu wetu na inshallah tutasimama kidete hili. Tunaanza msikiti huu sisi hapa kuanzia sasa, tunaanza na hatua zetu kadha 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 kadha, tunakwenda mbele. Jipange hivi. Usipojipanga hivi ndugu zangu, siku ya kiyama utakuja kumwamini Mwenyezi Mungu. Atapokuuliza madha fa'alta lidinik, dini yako umefanyia nini? Je, uliingia na ulifahamu dini we kama ni kuswali na kuondoka tu? Si kweli. Sala zetu nyingi ni swala ambazo hazikubaliki hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu inna salata tanha anil fashai wal munkari, sala yakataza mambo mabaya na machafu. Mbona yanatendeka katika jamii zetu kila siku na sisi tunaswali? Ina maana swala zetu hazifika kiwango bado. Mwenyezi Mungu hawezi kusema hata siku moja, na akasema wazi kabisa sala inamkataza mtu mambo mabaya na machafu. Mbona twaswali na mabaya twayafanya kila siku, yamejaa mitaani? Au tutasema kwamba wanafanya mabaya wote wale watu wametoka Kongo wamekuja Zanzibar. Unajua we wale wanaojiuza zamani pale Dar es Salaam, mimi naingia mwaka 90, ilikuwa wakati huo watu wenye kujiuza wale wanajulikana sehemu moja panaitwa Magot. Hapo sehemu moja tu unajulikana hapo, kulobakia kote kusafi. Sasa hivi wallahi kila barabara, ukienda Livingstone wanajiuza uchi wapo, ukienda Ohio wanajiuza uchi wapo, ukienda Temeke wanajiuza uchi wapo, ukienda Kigamboni wanajiuza uchi wapo. Kila pahala kule wamejaa wanawake wanajiuza. Wametoka wapi hawa kama si katika majumba ya Waislamu? Hata hapa Zanzibar hapo nimeambiwa vile vile. Mmoja akasema lakini hawa bwana wakuja si watoka hapa. Ndio wamekuja baada ya kujua biashara ipo. Naam. Hey, wakuja kweli, wamekuja, hajazaliwa hapa, inawezekana sana. Lakini kwa nini waje hapa? Kwa sababu kuna biashara. Ndugu zangu, tunaelewana. Lakini jamani, tunasema kwamba wale wanauza utupu wale wamekuja, tayib, neno zuri sana limekuja, wamekuja, si watu wangu wala wako. Lakini je, kwa nini waje hapa? Ulipata kuona lini daktari wa mbuzi na ng'ombe akaingia supermarket asema nimekuja fanya kazi hapa? Watamfukuza, wewe namna gani? Hakuna kazi hapa, nenda huko veterinary. Ukiona wamekuja hapa manake wanunuzi wapo. Sisi ndo wanunuzi, ndo maana yake. Wanunuzi wapo, ndo maana wamekuja. Kwa tatizo hili ndugu zangu halimtaki shekhe wala imamu wala muadhini, tatizo ni letu sote. Na tusipoangalia ndugu zangu tutalaaniwa soon, karibuni tutalaaniwa. Tusipoangalia tutalaaniwa karibuni. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Anasema Allah, wamelaaniwa makafiri wa kabla yenu katika kinywa cha Nabii Daud, Bani Israila, ala lisani Daud wa Isa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameasi. Kwa nini? Kwa sababu wamechupa mipaka. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wakiamrishana mema wala kukatazana mabaya. Na hichi ndio kinachoendelea hapa kwetu sasa, ndugu zangu. Tukitaka tusitake, huu ndio kweli. Huu ndio kweli. Kila mmoja katosheka kwa kuona kwamba yeye familia yake, pengine ndugu zake, watu wake, nyumba yake wako vizuri. Usijidanganye ndugu yangu. Kama uko vizuri na familia yako, hakikisha huyo mwanao atatengenea peke yake, atakwenda kucheza na mtu nje huko, atakwenda kucheza na shoga atamharibu, atakwenda kucheza na mvuta unga atamuonyesha. Kuna namna moja au nyingine ataharibika huyo ndugu yangu, ataharibika tu. Kwa hiyo lazima turudi katika njia inayotakiwa. Mwisho Allah akasema nini? Labisa ma kanu yafalun, jambo baya mno ambalo walikuwa wakilifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hapo tumeona tatizo hili ni kubwa la kimataifa, la kitaifa, tatizo la kila pahala. Falqadhiya yahtaju ila al-amal, tatizo hili lataka watu tufanye kazi na tuache lawama. Allawama la tufidu shay, lawama hazisaidii kitu. Na mwisho nitakuja kueleza kwamba kila anayelaumu akasema mashekhe wale, sijui nani wale, walimu wale, sijui viongozi wale, nani wale, basi wallahi tafiti zaonesha kwamba 90 katika anayolaumu yanamrudia mwenyewe. Kila anayelaumu. Mtu wa kweli ni yule ambaye kwamba anasema lakini na mimi na wajibu wangu sikufanya. Ni kweli Lakini mimi kuna kitu kadha sikutekeleza. Anajiangalia mwenyewe kwamba, na ajue kila mmoja wetu kwamba siku ya Kiyama hataulizwa na Allah kwa nini Uislamu haujasimama Zanzibar. Ataulizwa hivi, lakini ataulizwa kwa nini familia yako ilipotea. Kila mmoja ataulizwa marabuka wa madinu, kila mmoja nyumba yako, wanao, watoto wako uliwalea vipi? Kullukum ra'i, Allah Mtume anasema kila mmoja wenu ni mchunga, na kila mchunga ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga. Hutoulizwa wewe kwa nini Saudi Arabia serikali ile inapiga mabomu nini Yaman. Hili hutaulizwa wewe, si swali lako hili. Kwa hiyo kukaa katika kikao cha kahawa na kuanza kujadili na kuwalaumu Arabu na wale na wale haisaidiki ndugu zangu, haisaidiki tu. Jiangalie mwenyewe nafsi yako, nini umekifanya? Madha qaddamta lidinika, dini yako hii ya Uislamu umetanguliza nini katika dini hii? Au ndo kazi ya kukaa katika baraza na kuanza kutoa lawama? Wengi wenye kulaumu 90 katika 100 matatizo ni ya kwao wao, wala si wale ambao wanawalaumu. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat alladhina amanu minkum salihat. Allah anasema Mwenyezi Mungu amewaahidi wale wenye kumwamini na wakatenda matendo mema, la yastakhlifannahum fil ardi, Allah atawateka, atawaweka wawe viongozi katika ardhi hii. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu haenda siku moja kinyume na ahadi yake. Tunachotakiwa sisi ni kujitambua kwanza na kisha kujua kuweka mikakati, strategies, njia, tahadiyati, wapi kuna vikwazo, halafu kupita njia nyepesi hii. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, wewe njoo kwangu mimi kwa hatua moja, mimi nakuja kwako hatua 11. Ukija kwangu mimi kwa dhiraa, mimi nakuja kwako kwa baa. Ukikusaidia shibri, mimi nakuja kwako mpima nzima. Lakini man minna, nani anatanabaki na kusema kwamba haiwezekani bana, kuanzia sasa mimi nitaanza kuangalia namna inavyokuwa. Zamani watoto wanafanya mambo ya kihuni, wallahi tunasoma chuoni, nakumbuka mwaka 85, 87 mpaka 88, unapita mtaani mwalimu wa chuoni, watoto wakikuona tu bomba nakimbia mbio. Yule mtoto yule kwa mwalimu, mwanafunzi wako si mwanafunzi wako, madha wakati wa chuoni watoto wote wanakimbia mbio. Leo tembea tembea, hakuna mmoja anakimbia mbio, hakuna mmoja, kwa sababu washajiaminisha yale unafanya ndio, na anajiaminisha akingusa babangu atagombana naye. Ndugu zangu, haya si malezi. Tutakuja siku ya kiyama kuulizwa na hatujui tutajibu nini. Kwa hiyo ndugu zangu, kadhia hii ni nzito na yataka amali, yataka vitendo. Lawama haisaidii kitu. Tutatoa mfano mmoja hapa tulipo, sijui imamu anajua, labda kuna kamati labda ya msikiti, kitu kama hivi katika msikiti ipo, kuna labda katibu au nani. Itokezee hapa ghafla umeme ukatike, wataanza watu kutoa maneno hapa. Kamati hamna kitu bwana. Kula pesa tu bwana wewe. Mimi nakwambia bwana. Ulu pesa hela tunatoa sisi. Wewe uluku anashindwa kutia bwana msikiti mzuri kama huu bwana. Angalia bwana, wataanza kutoa lawama chungu zima. Kila mmoja atakuwa yeye mtu wa kulaumu hapa. Kwa nini taa zimezimika, luku imekwisha? Sasa solution imepatikana, hajapatikana? Hajapatikana solution. Kiza kimeingia. Jawabu nini? Jawabu wewe acha kulaumu. Toka una shilingi yangu 500 kanunue mshumaa ulete hapa. Wallahi utakuwa ni bora kuliko msikiti mzima wewe. Ndugu zangu, mnanifahamu jamani? Wewe ule mwenye shilingi 500 ukaenda kununua mshumaa pale ukaja kuweka hapa, wale wote wenye kulaumu wale walikuwa pumbavu, wewe ndio mwanamume. Lawama zao zote jisaidie kitu. Huu ni mfano mdogo tu kwamba namna gani Waislamu wanavyopenda kutoa lawama kwa viongozi. Hawajui masulia wanawabeba maimamu wala viongozi, namna hawajui maskini, wao kazi ya kulaumu tu. Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu lataka watu tujipinde. Hatutaki rijalu na atifia, watu wa hamasa, wale wameingia msikitini kama hey, takbir, utafikiri kama ni shetani. Baada ya pale kisha ndio nini sasa? Ndio nini sasa? Zogo moja kwa moja, maandamano, takbir, siku ya pili habari imekwisha. Sio dini hiyo. Au mtu kaambiwa jambo kama hili kahamasika, katoka nje pale, kaenda kanunua kanzu, kakata kanzu yake kisunda, kakata kanzu fupi, kaweka na ndevu, siku ya pili kaweka na kashida kama hii, kaingia msikitini. Alfajiri kaswali, adhuhuri kaswali, magharibi kaswali, siku ya tatu bwana we, kachilia mbali. Sio dini, ile ni hamasa. Ule ni mihemko, usaidie. Dini yataka mipango, yataka watu wajijue wanakotoka wapi, wanakwenda wapi na nini lengo lao. Tunakuja nukta ya pili ndugu zangu. Aina nabda, where to start.
Tunataka tufanye mualaja, tunataka tufanye marekebisho ya umma huu, walau msikiti mmoja au familia moja au mtaa mmoja ukae sawa. Tunaanza wapi? Nini priorities, al-aulawiya ni kitu gani? Tuanze tutambue kwamba ahadi ya Mtume, na hii kila mmoja kamate. Mtume katoa ahadi nzito, akasema nini? La tazalu taifatun min ummati mansura la yadhurruhum man khadhalahum yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, kwamba katika umma huu hapataacha kupatikana kundi la watu ambalo kazi yao kutaka kutengeneza umma. Watapatikana mpaka siku ya Kiyama, watakuwepo watu kama hawa. Yawezekana wawili au watatu, lakini wapo. La yakhafuna, hawataogopa mtu ambaye atavunja moyo. Wenzio wanakula bana, wewe unazubaa tu, wewe shilingi gani? Na wale na mimi napata riziki yangu. Watakuwepo watu wa kunusuru umma, wapo kama si mmoja wawili. Muislam, kazi yako muahidi Mwenyezi Mungu kwamba inshallah na mimi nitaingia katika kundi kama hili la kusulisha umma kama huu. Mtume akasema watu wapo, tia nia, jidhatiti kwa maana wewe utaingia katika kundi kama hili. Wallahi Mwenyezi Mungu atakuthibitishia utaingia. Na njia ni fupi, kama nilivyosema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watajitahidi wakapigana ili katika njia yetu waende katika njia sawa, wallahi Allah akasema tutawaongoza, hatuwatupi mkono hata siku moja, hatuwaachi. Lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ndugu zangu, islahu dhat. Jambo la kwanza, nukta ya kwanza ni kila mmoja katika sisi kutengeneza nafsi yake mwenyewe. Kwanza nafsi yako, liannahu man arada an ya'mala at-taghyir, kwa sababu yule ambaye anataka kufanya mabadiliko katika umma, fala budda an yughad nafsahu awalan, kwanza lazima nafsi yake abadilike yeye kwanza. Kwa nini? Allah akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nukta ya kwanza ndugu yangu, uwe wewe umekaa sawa. Huwezi kuwa umelala nyumbani kwako alfajiri kisha unataka watoto wako wakaswali. Hawaendi kuswali kwa sababu wewe mwenyewe umelala. Hata vipi? Sasa unalaumu mashehe wa vijana wameharibika, wewe mwenyewe. Watu wanasema hayya ala sala, umelala chumbani kwako, una habari. Watu wanasema Qur'ani uko nyumbani kwako, huna habari na chochote, alafu unalaumu watu. Daktari mgonjwa hawezi kumsaidia mgonjwa hata siku moja, kwa sababu yeye mwenyewe anaumwa, ataka asaidiwe. Kwa ndugu zangu, jambo la kwanza ni mtu kuwa nafsi yake mwenyewe na jiddi na hima, na ndio utaona kocha kama katika timu ya mpira, nakumbuka mimi kocha anafika kwanza mwanzo, kocha anafika mwanzo katika uwanja, anafika yeye mwanzo kabla wale wachezaji, kwa sababu anataka hakikishe timu inafuata ratiba ya mazoezi na wanashinda. Kocha anafika mwanzo. Au mfanya biashara, mimi namjua mfanya biashara, wallahi anaingia mwanzo ofisini kuliko watu wote, anaingia mwanzo na anatoka mwisho kuliko watu wote, na mtu mzima, lakini ana jiddi, ana hima, anajitambua, nafsi yake imeshakaa sawa katika biashara yake. Hii ndio inavyotakiwa. Hata wachezaji mpira vile vile, ukisikia Cristiano Ronaldo, ukiambiwa anachokifanya yeye, anafika mwanzo mazoezini, anafika mwanzo mazoezini na anaondoka mwisho, anafanya extra work pale, na ndio maana mtu anakuwa bora, anapata tuzo Ballon d'Or. Kwa nini? Kwa sababu kafanya juhudi ya kwanza kabisa, nafsi yake aitambua. Mambo haendi ndugu zangu hivi hivi tu, mambo yataka juhudi. Kwa jambo la kwanza ndugu zangu ni mtu kuwa yeye yuko mbele, nafsi yake kwanza kuirekebisha, kama Allah anavyosema ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum, hivyo mnataka kuamrisha watu mema lakini nafsi yenu kama mmesahau, haiwezekani. Jambo la kwanza ndugu zangu ni mtu kuweka sawa nafsi yake. Jambo la pili, al-ahl, watu wa nyumbani, familia yako. Al-ahlu, familia yako. Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, nafsi zenu na watu wenu wa nyumbani. Na kwamba mtu wa nyumbani kwako ni mke, watoto, familia yako. Hawa siku ya kiyama utakuja kuulizwa uliishi nao vipi, ulikaa nao vipi, mke ulimuongozaje. Mke huyu anaweza kuwa sababu ya kupeleka motoni na sala zako ulikuwa ukiswali vipi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi. Iko wazi kabisa, iko wazi kabisa. Kwa hiyo jambo la pili ni mtu kuchunga nyumba yake. Na kuna vijana wengi wengi hawajaoa, wale ndio wazuri zaidi wale, kwa sababu tangu sasa anaanza mkakati, anamtafuta mwanamke ambaye kwamba ataweza kuisimamia nyumba yake katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Hivi ndivyo inavyotakiwa, apange mkakati mapema kabisa. Tayib, hii nukta ya pili. Nukta ya tatu, nakwenda haraka haraka maana nadhani muda utakwisha sikumaliza. Almadarisi, madrasa zetu, vituo vya elimu. Vituo vya elimu tuwe tunavipa himma ya amal na sio ilmu, au twende sambamba amal wal ilmu. Mimi nakumbuka wakati shekhe wangu Maalim Aliani Ahmed Jabir anasema kwamba nataka kuanzia sasa fulani na fulani na fulani, na swali nyie tunaswali, nataka alfajiri mje mswali hapa. Maalim, ingine tunakaa mbali sisi. Mimi nilikuwa nakaa hapa hapa, pale ilikuwa nyumbangu pale, ukivuka barabara tu kabla hapajavunjwa pale ilikuwa nyumbangu pale, mwaka 88 89 pale palikuwa nyumbangu. Kulikuwa na mwitu, ilikuwa kuna nyoka, kuna nini kote huko, nakumbuka. Alfajiri natoka na baskeli na kwenda kuswali mchangani kwa shekhe wangu. Alilmu wal amal. Unapita maruhu pale, unatetemeka, unaendesha baskeli unatetemeka, kiza mwanzo mpaka mwisho kule, na kuna mashetani, kuna vibengo na nini, unapita pale unatetemeka pale, miguu inakutetemeka na baskeli. Lakini nini anasema shekhe, hapa uje kuswali alfajiri. Kwa nini? Alilmu wal amal. Leo mwalimu wa chuoni anamfundisha mtoto, mathalan anamwambia Mtume kasema rakaatai alfajiri kabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla sala alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Mtoto anahifadhi, amehifadhi. Siku ya pili wamekuja watoto watatu wanaikuwa wamesimamishwa, soma hadithi rakaataini, mtoto anasoma, kapatia kakitako, mwingine kakosea na bakora, halafu anaondoka. Ni kosa. Mwalimu ilitakiwa aulize nani kaswala alfajiri rakaa mbili kabla ya kuja msikitini, sio nani kahifadhi. Ile hifadhi ni kitu ambacho ushakifahamu kimekaa mwilini, lakini kinachotakiwa ni tatbiq, implementation. Kile ambacho umefundishwa unakifanyia kazi, ndio kinachotakiwa. Lakini leo mwalimu anasomesha, anatia material kichwani tu, lakini amali hakuna. Ndio maana tunapata maulama, wanazuoni wakubwa wakubwa, lakini amali zero, maskini. Kizama amal, athari yake nini? Kwa nini zamani kulikuwa na mashehe wengi, lakini athari kubwa ameacha kila pahala? Athari ya akhlaq, athari ya tabia, athari ya wanafunzi, wameacha madarisi, historia kubwa. Lakini leo tuna wasomi wengi, aina al-athar? Mtihani mkubwa ndugu zangu. Jambo la tatu, madaris lazima yatie hima katika tarbia, malezi ya vitendo. Ustadh awe ustadh murabbi, awe ni mlezi, sio msomeshaji tu. Na ndio maana Allah akasema nini? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Allah anasema ni yeye aliyempeleka mtume kwa waumini aliyekuwa hajui kusoma wala kuandika miongoni mwao, yatlu alaihim, anawasomea aya za Mwenyezi Mungu, lakini wayuzakihim, na anawasafisha. Wayuzakihim ay wayuallimuhum altarbiya wayuadibuhum, anawalea, anawafundisha malezi. Baada ya hapo nini? Ndio kuna wayuallimuhum. Imekuja kwanza kwanza atazkia kabla alilm, na hivi ndivyo walivyokuwa wanasomesha watu wa zamani. Kwanza tabia, hishma, adabu, kisha inakuja ilmu. Ilmu ikikaa juu ya tabia njema inakuwa ilmu yenye manufaa. Ama ilmu, ama pahala kwanza pakiingia ilmu halafu pakija tabia, ndio tunapata madaktari kazi yao kutoa watu mimba, tunapata wasibu wezi, tunapata walimu wabakaji, tunapata maafa makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuja ilmu, hamna tabia. Kwa hiyo jambo la tatu, ndugu zangu, tutie himma ya kuyafanyia kazi yale tunofundishwa kabla ya kuhifadhi yafanywe kazi. Leo jambo la kusikitisha, unaambiwa wengi katika waimbaji, anahojiwa, nafikiri na wenyewe mmesikia jambo kama hili, anahojiwa, bwana we vipi historia yako? Maana mimi kipaji changu cha kuimba kakiibua mwalimu wangu wa chuoni bwana. Mimi bwana nilikuwa kwa sida si mchezo, mwalimu wangu ndo akaibua kipaji hichi, ndo nikajikuta napenda mpaka sasa nimekuwa mwimbaji mkubwa sana katika mambo ya Bongo Flava. Hamjasikia nyinyi habari kama mbona mnashangaa? Hamjasikia habari kama hii ndugu zangu? Sheikh, hujasikia wewe? Mimi nimeona kabisa bwana. Mwanafunzi kabisa anasema mimi kipaji changu cha kuimba hichi msanii kakiibua nani? Mwalimu wangu wa chuoni bwana. Ah.
Yaani imekuwa madaris sasa hivi zinatoa waimbaji. Mnaelewa ndugu zangu eh? Madrasa inatoa nini? Waimbaji. Madrasa baada ya kutoa Waislamu wazuri wenye vitendo vizuri, zinatoa waimbaji. Sisemi kwa kuzua ya mambo katika media, mtu anatangaza jahara fara, ni jahara kabisa, fahish. Jambo la nne ndugu zangu, markazu taalim lilbanati. Jambo hili limesauliwa. Watoto wa kike watakiwa wafanyiwe special treatment au special care, wawekewe madarisi maalum, kwa sababu wao ndio walezi wa watoto wetu, watoto wanawake. Wanawake wamesahauliwa sasa hivi, markazi za wanawake zimekuwa chache chache mno, na wengi mtoto mwanamke akishafika miaka 12 akivunja ungo tu chuoni katolewa kabisa. Nini? Unajua kashughulika, ana homework nyingi siku hizi, kaingia form 4, kaingia nini, lakini kule skuli hatolewi hivyo. Atasoma skuli mpaka hata kama atakuwa mjamzito atasoma skuli, na wanapigania sasa kwamba hata akijifungua skuli asome tu, lakini chuoni ishafika miaka 12, unajua maalim, unajua mahali, unajua nini. Msiba mkubwa ndugu zangu. Kwa hiyo jambo la nne tuliangalie vipi watoto wanawake wanafundishwa. Siri ya kuwa Mwenyezi Mungu kamjalia Bwana Mtume kamuoa Bibi Aisha hali ya kuwa mdogo, hali ya kuwa hakuzaa, ni kwa sababu Aisha radhiallahu anha apate kubeba elimu ya Bwana Mtume chumbani kwake ijue. Kama Aisha angepata mtoto, moyo wake ungemeelimia mtoto. Anasema ahlul ilmi kwamba Aisha angekuwa na mtoto, moyo ungeelimia mtoto, mtoto wangu atakunyonya mara kitoka, asingekuwa na hima kubwa ile ya kubeba fiqh ya Bwana Mtume, lakini akabeba fiqh ya Bwana Mtume tangu mdogo akaibeba. Hapa pana mafundisho makubwa juu ya watoto wanawake. Watoto wanawake they can be an asset, wanaweza kuwa ni asset kubwa sana katika maisha yetu kama tutawatumia vilivyo. La sivyo, ndugu zangu, tutawapoteza katika internet na mambo mengine. Hii nukta ya nne. Mtoto mwanamke leo anakwenda katika nyumba muflis. Mimi nimeshuhudia mwenyewe kwa kesi hasa, mtoto mwanamke anafanyiwa liwati na mumewe, hajui, anaona pengine ndo sawa hii, hivi ndo katika mambo yanavyotakiwa, kamrarei kamdanganya basi. Kama angekaa chuoni akatulia akasoma shule, wallahi yeye ndo angekuwa mwalimu yule mwanamume. Lakini wapi, faqidu shay la yutihi, asiyekuwa nacho hatoi maskini. Anavurugwa ndani ya nyumba kama si mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu hajui kitu maskini. Kwa hiyo jambo la nne ndugu zangu ni markaz taalim lilbanati. Jambo la tano ni misikiti yetu. Misikiti hapo zamani ilikuwa ina halaqat, ina vikundi, ina magrupu. Mimi nakumbuka tunasoma mjini pale kwa Maalim Bakathiri, tulikuwa kuna halaka kule Faslu Uthman, kule Faslu Ali, pale wanasoma fiqi, kule hadithi, kule wanasoma kitu kadha, kitu kadha. Msikiti umejaa halakati, kila halaka, kila pahala kuna kundi la watu fulani. Leo wallahi misikiti mingi, sijui hapa siwezi kusema, sipajui, lakini misikiti mingi min baini maghrib wal isha hakuna kitu. Watu wamekaa, mtu kakaa pale pembeni, tena huyo ambaye yuko msikitini muda ule, basi wallahi yuko na simu yake na chati na mtu wake. Naam, hakadha. Si kama labda kakamata msahafu anasoma, la, kakamata simu anachati mtu msikitini. Kwa hiyo misikiti irudi katika hali yake. Msikiti ni taasisi ya Kiislamu. Ndio maana Bwana Mtume jambo la kwanza kabisa alipoingia Madina ilikuwa ni kujenga msikiti, mambo yote yajadiliwe mle ya Uislamu. Jambo la sita, atujaru wal ummal, tuwaangalie matajiri na wafanyabiashara na wafanyakazi, kwa sababu hawa nao wana mchango mkubwa sana katika Uislamu. Na ndio maana Bwana Mtume mara nyingi alikuwa akifanya special treatment kwa matajiri, kwa sababu akipeleka tajiri mmoja tu, basi hapa msikiti huu unakuwa kama duka la simu dogo sana, sijui luku, umeme, mishahara ya watu yote mara moja anatoa mtu huyu mmoja, mtu mmoja tu. Kama unajua tafsiri ya abasa watawalla anjaahu al-a'ma, ina relate na kisa kama hichi, Bwana Mtume kufanya special treatment kwa wale watu wakubwa. Kama akimpata mmoja yule, anafanya shughuli yote ya mara moja. Watakuwa watu kama hawa na waengwe wafahamishwe, jamani nye hapa shekhe, tuna kitu kadha kadha kadha, wewe ni katika watu wenye nafasi yako bana, ukifanya kitu kadha hapa itakuwa kitu kadha, hii kadha kitu. Basi mtu kama yule akiingia, wallahi jambo lile linakwenda moja kwa moja. Akisema mimi nadhamini hapo walimu watatu kwa ajili ya darasa ya kina mama, naam, jambo limekwenda.
Tofauti na kwamba tutafanya jamani, nyie tutaka mchango wa walimu hapa, tutaka 200,000, basi itakuwa watu wanasota sota 10,000, 5,000, 2,000, 800, mia ngapi, mia ngapi, pengine wiki nzima zipatikane 200,000, lakini mtu mmoja tu yule mara moja tu hizi pesa zimetoka. Kwa hiyo jambo la sita, atujar wal umal, ifanywe kazi. Sasa tuangalie haya mambo sita tutayapataje au yatapatikana vipi ili tupate kumaliza mhadhara wetu, maana muda umekwenda sana. Mambo manne yatatusaidia sisi kupata kurekebisha umma huu. Kwanza, aljidiyatul qadhiya, seriousness. Watu wawe serious katika jambo kama hili. Asichukulie mtu dini yake kama kitu cha mchezo. Kama Mtume alivyomwambia Ibn Abbas, dinuka lahmuka, dini yako ni damu yako, damuka wa lahmuka. Be serious katika dini yako. Usichukulie mambo ya maskara msikitini kama jambo dogo hivi, imam kakuita na tukwambia kitu kama kitu kidogo hivi. Uwe serious kwa sababu dini hii yataka watu waliokuwa wako serious katika kuibeba. Yani tunaona sisi mambo ya mipira sasa hivi, siasa vile vile. Mimi nimeshangaa leo Sheikh, wallahi tunatoka huko ndikotoka mbali kule na kuja huku, natoka Chukwani, hakupitiki njiani, kile unakopita watu watu wamevaa fulani nyekundu. Naambia kuna nini, mbona balaa imekuwa namna hii? Kuna mkutano wa chama. Ndio unavyokuwa namna hii, ndio unavyokuwa hivyo. Kama basi kazi. Watu wote hao wamekwenda kuja mkutano, hawana kazi, wana kazi zao. Watu wako serious katika mambo ya kichama, lakini katika mambo ya dini watu sifuri. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe amua kuwa serious katika jambo kama hili. Na hii ndio dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla waala alisema katika Qur'ani kwamba Nabii Yahya aliambiwa, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ay biljiddi. Yahya, chukua kitabu kwa nguvu. Si kwamba tena Yahya pale ajipinde kama mnyanyua vyumba hivi afanye hivi na nyoke nyanyua msafu. La, utakuwa ufahamu wewe. Biljiddi, yani kwa hima kubwa. Wacha maskhara katika dini yako. Lakini vile vile usahau kwamba ukiyafanya haya lazima utakuwa na maadui. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jinni. Haya yatakukuta, usishangae. Yatapatikana mambo yetu kwa jambo la kwanza hili. Jambo la pili, at-tahqiq wan nadhar al-ba'id. Lazima watu wawe na wajitahidi kupanga mambo yao vizuri na wawe na mtazamo wa mbali. Mambo haya tunataka tuyafanye, itapatikana vipi? Tumesema la kwanza aljidiyatul qadhiya, yani watu wawe na hima serious katika mambo yao. Ya pili at-tahqiq, watu wawe na mipango, wanadhur al-ba'id, na mtazamo wa mbali. Yani tusitarajie mambo haya yatapatikana kwa mwezi mmoja au wiki mbili. Hapana. Uislamu umetufundisha kwamba Waislamu ni watu wenye mipango ya miaka 3, 10, hata 15. Si jambo la kupatikana kesho. Hili ni jambo kubwa mno. Jambo la kubadilisha umma si jambo jepesi. Angalia katika Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawmaidhin yafrahu al-mu'minun binasrillahi yansuru man yasha. Allah jalla wa ala anawapa bishara waumini. Mwanzo imekuja katika mwanzo wa sura hii, na akasema kwamba waumini watu wa Rome, ghulibatir Rum, wameshindwa Rome fi adna al-ardhi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na baada ya muda watakuja kushinda, na wakishinda akasema yaumaidhin yafrahu almu'minun, waumini watafurahi. Ikapita mwaka wa kwanza, Makureshi wa Maka walifurahi baada ya kuona watu wa Fursi ambao ni washirikina kama wao wamewashinda watu wa Rome ambao walikuwa na asili ya kumwabudu Mungu mmoja, Warumi. Kwa hiyo Makureshi wa Maka washirikina wakaona kwamba wenzetu wameshinda na Mungu wao masanamu, na sisi tutashinda, wakafurahi. Allah akawaambia hapana, iko siku karibuni watashinda wa Rome, na hapo Waislamu watafurahi. Jambo hili ndugu zangu lilichukua miaka 9. Sio jambo jepesi. It was a long term project. Si jambo la jana la kesho. Miaka 9. Mwaka wa 9 huko ndipo mambo haya yalipokuja kutimia. Kwa hiyo sio jambo la jepesi. Na ndipo Warumi walipowashinda Wafursi, na Waislamu nao wakapigana katika vita vya Badri wa kwanza, ikatimia ile nini, wa yaumaidhin yafrahu almu'minun, miaka 9. It is long term, si jambo dogo. Kubadilisha jamii si jambo rahisi.
Mfano mwingine, Allah aliposema katika sura Al-Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mwenyezi Mungu katika aya hii anatoa bishara kwamba msikiti ule wa Maka utakombolewa kutoka katika Waislamu na msikiti Baitul Maqdis vile vile utakuwa msikiti katika miliki ya Waislamu, hali ya kuwa wakati ule Baitul Maqdis palikuwa na washirikina, alikuwa anaabudu masanamu, lakini Allah akauita msikiti. Wa fi'lan jambo lilitimia baada ya miaka 17. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaja akaikomboa Baitul Maqdis katika mikono ya Waislamu baada ya miaka 17. Si jambo jepesi leo kesho ukasema tunaanza baada ya mwezi mmoja umechoka. Hapana, nataka muda mrefu. Na Waislamu tunaweza tukikusudia, tukikusudia tunaweza. Mfano wa kidunia tu ambao Waislamu wamefanya, kuna jumba Dubai, Sheikh Nader anajua, laitwa Burji Khalifa, bonge la jumba. Jumba hili lilijengwa na yule mfalme Maktum, alijenga mwaka 2004. Ana mtazamo wa miaka 6 ijayo kwamba litatimia. Shekhe, si jumba dogo bana. Nadhani kila mtu anaujua uwanja mpira. Unajua uwanja mpira eh? Basi ukubwa wa uwanja mpira viwanja viwe 17. Jamaa, mnanisikia ninaposema jamani? Burji Khalifa ukubwa wake ni ukubwa wa viwanja vya mpira 17. Jumba moja hilo. Jumba hilo wanaweza kukaa familia 900. Hiki kijumba chako na mke wako mmoja huko, familia yenu mmepanga vyumba viwili. Nyumba shekhe vyumba vitatu vinne, 900. Jumba lina ghorofa 163 kwenda juu. Naam, Waislamu wale wakasema tunataka kujenga jumba ambalo kwamba litakuwa refu kuliko jumba lote ulimwenguni. Ikamchukua miaka 6. 2010, 2010 jumba likafunguliwa, liko pale. An-nadharu al-ba'id, long term project. Si kitu cha leo na kesho, hapana. Muislamu lazima uwe na mtazamo wa mbali. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi duniani, wataka kukalipwa akhera. Akhera kuna mambo makubwa, huwezi kupata hivi hivi tu. Kwa hiyo jambo la pili, an-nadhru al-ba'id, at-tahqiq al-ba'id, yani mtazamo wa mbali, tujipange kwa ajili ya mambo makubwa yajayo. Na vile vile ndivyo masahaba walivyofanya. Ndio maana Allah akasema katika sura al-Ahzab, faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Wapo masahaba walijipinda wakafanya kazi, wakafa njiani, wakaanguka majeshi katikati ya njia, yani katika maisha wakafa. Kafa njiani Ammar ibn Yasir, kafa njiani, kauliwa nani, kauliwa nani njiani. Lakini nini, wa minhum man yantadhir, wakawa miongoni mwao wengine wako wanaishi, wanajua kwamba kesho kesho kutwa tutapata serikali ya Kiislamu, kesho kesho kutwa tutaiteka Maka, kesho kesho kutwa tutakuwa sisi washindi. Yantadhir, they were expecting sooner or later tutakuwa sisi tumesimama. Wa fi'lan wakapata vile. Na wengi ndugu zangu masahaba wengi walifariki njiani, hawakupata mambo makubwa kama walipata wengine, lakini walikuwa na mtazamo wa mbali na mtazamo wa kupata kitu, mwisho wakakipata, wakapata Islamic daula, dola ya Kiislamu ikasimama. An-nadharu al-ba'id. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo jingine muhimu sana, tuwe na mtazamo wa mbali, tusitarajie kupanda leo kuvuna kesho. Jambo la tatu ambayo tutakiwa tulifanye ili kufika tunakokwenda, adamul istijal, ni kuacha haraka. Kukosa, yani kuacha haraka haraka. Usitarajie mambo kama haya ukayapata kwa muda mchache, hii imekuwa haraka, hili linafanana na lile, lakini hili linataka watu wasimsumbue shekhe na imam, bado tu, itakuwa nini, tumetoa sana sisi, hapana. Lakini mpaka masahaba walidhania mambo mepesi mwanzo. Khabbab alikuwa kwa bwana Mtume, ya Rasulullah, mata nusra lini, mbona watu wanateseka tu, watu wanauawa? Mtume akamwambia nini? Akamwambia subirini, mambo haendi namna haraka namna hii. Walikuwa kabla yenu, mtu alikuwa anakamatwa katikati, anachinjwa kwa msumeno ule harambee, ule msumeno unakuwa hivi, ule unakuwa hivi, msumeno mkubwa ule, anakatwa katikati mpaka mwisho, lakini yuko katika imani yake, habadiliki, habadiliki siku moja. Mambo hataki haraka, yataka mtu achukue muda. Kwa hiyo nini? Masatumul albasa wadharra wazulzilu, wakatikiswa kweli kweli. Hatta yaqula ar-rasul alladhina ma'ahu mata nasrullah, wakasema jamani ye, mambo yamekuwa magumu, watu wanakufa kila, wanauawa, wanateswa, lini tutafika sisi? Mtume ya nini? Walakinnakum qaumun tastajiluna, mbona mna haraka nyinyi, taratibu tutafika. Kwa hiyo jambo la tatu ndugu zangu, tusiwe na pupa, mambo hayataki haraka.
Jambo la nne la mwisho katika mambo tunayoendea ni amalul jamai, mambo yetu yende kwa pamoja, asiwe Muislamu kipekee pekee hivi, hapana, tuwe na mkakati wa kipamoja. Na ndio maana unaona masahaba walikuwa pamoja, huyu ana nini hodari wa hivi, huyu hodari wa hivi, huyu hodari wa hivi. Umar alikuwa hodari katika kuongoza, Abubakar alikuwa hodari katika kumsaidia Bwana Mtume, Uthman alikuwa hodari katika kutoa, Ali alikuwa hodari katika zuhudi, nani Uthman bin Affan alikuwa hodari. Kila sahaba alikuwa na hodari katika jambo fulani. The collectiveness ile umma pamoja wao, ndio maana wamefanikiwa. Tukitaka kipekee pekee hata siku moja hatuwezi kufika. Nimalize kwa kutaja sifa nne za mtu ambaye kwamba anataka kuingia. Mimi na wewe tukitaka jambo hili tulifanye, tuwe na sifa nne muhimu sana. Sifa ya kwanza, man lahu hamu lidin, mtu ambaye kwamba kinachomshughulisha hasa ni dini yake. Yaishu bidin, sio bidunia. Anaishi kwa ajili ya dunia, sio yule mtu ambaye kwamba anaishi ili ale au anakula ili aishi. Hapana, anaishi ili ende peponi. Huyu ndo ambaye anaweza kufanya jambo kama hili. Kuanzia sasa tia nia hii kwamba mimi naishi kwa ajili ya Allah, ndiye aliyeniumba akanambia kwamba nimekuumba ili uniabudu. Jambo la kwanza. Nakwenda haraka haraka tumalize. Jambo la pili, man lahu ghira, mtu ambaye kwamba ana wivu wa dini yake, inamuuma kuona watoto wa Kiislamu wanaharibika kila siku, mtoto anabakwa kila siku, mtoto anaingia katika unga, anaingia katika maushoga, inamuuma. Kwa nini lakini mtaa umeharibika namna hii, watu wako ovyo namna hii, kila unamuona karubazubaa hivi. Hili linamuuma yeye, huyo anaweza kuleta mabadiliko. Ama yule ambaye kwamba anaona sawa tu, kwake ni sawa tu, haisaidii kitu. Jambo la tatu, shuuru bil masuliya, the feeling of responsibility feelings, ile mtu kujiona kwamba bwana, na mimi nitaulizwa siku ya kiyama, maana na mimi ni sehemu ya jamii, haya mambo yanatendeka na mimi nipo, na mimi ni hai ninayaona, nitaulizwa nimefanya nini. Mtu kama huyu anaweza kuingia, kwa sababu Mtume akasema nini? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Haya ni mambo matatu. La nne, tuwache lawama. La mwisho hili, tuwache lawama. Lawama hazijengi, lawama zinavunja, lawama zinakausha, lawama zinakatisha tamaa. Mimi nawajua mashehe kabisa wamelaumiwa mpaka mtu kaona potelea mbali, basi mwana wewe achilia mbali mimi, mara kaambua mwizi, mara kaambua mbakaji, mara anavunjika moyo, mtu anaacha. Kuna kisa cha kuonesha kwamba lawama zote tunazotoa zarudi kwetu, na hii itakuwa ni maneno ya mwisho kabisa. Kila mmoja anajua Suratul Kahfi, kila mmoja Suratul Kahfi anaijua. Katika Suratul Kahfi kuna kisa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anakihadithia cha Al-Khidri na Nabii Musa. Baada ya Al-Khidri kupanda katika jahazi lile na Nabii Musa, jambo la kwanza na Al-Khidri alikuwa amechukua panga nini, shoka au mundu, anapasua lile jahazi kama mnavyojua. Fantalaka hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, Musa akasema akharaktaha litughriqa ahlaha, wa fil qiraa akharaktaha liyaghriqa ahlaha, unalibomoa hili ili watu wazame. Musa anamlaumu mwalimu wake, kakosea. Usitoe lawama, tafuta solution. Kama hujui uliza. Ukitoa lawama maana mtu ushamhukumu kama kakosea, ni kosa hilo. Umemwona imam kuna kitu kakifanya hapa, muulize, usimlaumu. Shekhe, kuna kitu kadha, kwa nini? Sio natoka nje pale unaanza imamu wetu bwana, nimemwona mimi bwana, kati hela mfukoni bwana, nimemwona pesa zake zile shekhe, unajuaje? Wewe kazi kula kutuhumu tu. Basi mwisho kabisa, wakati Nabii Musa anaagana na Al-Khidri akamwambia, sasa ndo mimi nimeshakosea, kila ulilofanya mimi nimekuuliza na umesema fala tasalni, umesema hivi, ndo nishakosea mshekhe wangu. Sasa naomba basi kabla hatujaagana niusie. Mwanafunzi anamwambia maalimu wake amuhusie. Nabii Musa anamwambia Al-Khidri niusie. Akasema wasia wangu mkubwa, na ndio nakusia na nyinyi vile vile, la talumu kaila tulam. Wasia wangu ni huu, la talum kaila tulam, au la talumanna kaila tulam, usipende kulaumu laumu ili na wewe lawama usije ukalaumu wewe. Jitahidi kuwa mtu wa kutafuta reason, jitahidi kuwa mtu wa kutenda na sio wa kulaumu. Kwa nini? Nabii Musa akamwambia Al-Khidri, kwa nini unanihusia wasia huu? Akamwambia naam. Lumtunani, anamwambia Ya Musa lumtunani annani kharraktu safina, unanilaumu mimi kwamba mimi nimelitaka kulizamisha jahazi lizame ili watu wafe. Ya Musa ana sita, unasahau Musa siku ambayo kwamba mama yako alikuchukua ukiwa mchanga akakutia katika mto, katika River Nile, akakutia mle ndani yake alikuwa mchanga. Kama unalaumu mimi nimetomboa jahazi, wale wavuvi wale watu wazima wanaweza kuogelea wazame katika maji, kwa nini mamako akakutia katika maji? Hakuogopa wewe kuzama? Unalaumu mimi kwa kutoboa jahazi kwa sababu watu watazama katika maji, kwa nini wewe hukumbuki mamako alikutia katika bahari? Kama lawama Musa, anza kwa nani? Kwa mama aliyokuzaa, maana yeye ndio aliokutia katika maji. Kama ingekuwa kutaka kuua mtu, wewe ndio ungekuua wewe. Musa kainama chini, kweli nimekosea maalim. Jambo la pili kama ya Musa, ewe Musa, lumtunani, unanilaumu mimi, annani, kwamba mimi kataltu nafsan bighairi nafsi, nimemuua ile kijana hali ya kuwa hajaua. Kama mtakumbuka, alimkuta kijana fawajada, akamkuta nani kijana, akafanya nini Nabii Musa? Akamkaba roho, akambigija, kamuua. Ana sita sasa Al-Khidr anamwambia ya Musa, ana sita yauman, unasahau siku ambayo kwamba ulikwenda ukawakuta watoto wanawake wamekaa, ukamuuliza nini habari yenu, wakawania nini? La nasqi hatta yusnida ria, hatuwezi kuingia pale si, la, sio hapa. Akamwambia unasahau Musa siku ambayo kwamba umekwenda ukawakuta watu wawili, fawajada rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduhi fastaghathahu, akamsaidia yule ambaye kwamba ni nduguye. Nabii Musa aliwakuta watu wawili wanapigana, akamsaidia yule nduguye, kisha akafanya nini? Kampiga kofi ile adui, fawaqadahu, kamuua. Sasa mimi unanilaumu mimi nimemuua mtoto, mbona umemuua mtu mzima? Jamaa mnanifahamu? Lakini usilaumu kama jambo hulijui. Unanilaumu mimi nimemuua kijana, mbona wewe umemuua mtu mzima bila kosa lolote? Ya Musa la talumannaka ila, usilaumu Musa. Mwisho kabisa ndo akamwambia lumtunani, unanilaumu mimi kwamba mimi kumtul jidara, nimesimamisha ule ukuta nimeujenga bila bighairi ujri, bila kutaka ujira. Ukanilaumu, oh, watu wabaya wale wametukatalia kutupa sisi, wametukataa kutusaidia, unajenga ukuta wao hujatoa chochote, kwa nini usiwatoze pesa? Musa, unasahau siku ambayo kwamba umekwenda ukawakuta vijana wa Nabii Shuaibu wamekaa pembeni wa kike, ukawauliza mna shida gani, wakakwambia sisi ni wanawake, hatuna nguvu, hatuwezi kuingia pale tukachota maji. Musa ukajitutumua bonge la baba miraba minne maguvu mia mia, ukaingia kwa sukuma watu wote ukawachotea maji. Kwa nini hukutaka ujira wewe pale? Ya Musa la talumannaka ila tulamu. Musa, usilaumu bila kujua sababu. Ukilaumu utalaumiwa. Angalia, unanilaumu mimi nimeshindwa kuchukua ujira katika kujenga ule ukuta. We mbona wale wanawake wamewatikia maji huja ukuta? Kwa sababu wao wanawake. Nieleze Musa. Musa kanyamaza kimya. Mambo yote matatu kweli, yale yote aliyomlaumu mwalimu wake yamerudia mwenyewe. Kwa ndugu zangu, ndio sifa zetu Waislamu. Ukiona jambo limeharibika usilaumu, usitoe lawama, tafuta solution. Mwenyezi Mungu katufundisha hivi. Umeingia katika sala, imamu ni binadamu, imekwenda hapa katika hadath kufanya gani? Sasa toa lawama. Imamu gani katoka katika sala? Maana mtu akihuduthi katika sala atakuwa atoke. Sasa imetokea siku imamu katika swala katoka, laumu basi. La, hulaumu. Kinachotakiwa nini? Usogee pale umalize ibada ile. Huu ndio mwendo wa Kiislamu. Umeona pale kuna khilal, kuna tatizo, kuna kitu kimetokezea, ingia pale utoe solution ile, uhili almushkila, uweke sawa pale, kisha ndo uanze kuuliza ilikuwaje bana. Kama mtu kaanguka, usimwangukie, utakuwa wewe mlevi. Muinue kwanza, muweke sawa, kisha muulize, ndugu yangu, una kizunguzungu, una pressure? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nisimamie hapa. Umma umeharibika na sisi ndo masuhulia, na tatizo si la mashehe wala maimamu wala viongozi. Tatizo letu sisi, kila mmoja atabeba masuhulia kwa sehemu yake, kila mmoja. Naomba nisimamie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.